Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naibu Waziri Mkuu wa Ujenzi na Uchukuzi Godfrey Kasekenya ameuagiza Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkoa wa Mwanza kukamilisha kwa wakati na kujenga kwa ubora unaotakiwa jengo la makazi ya watumishi wa umma linalojengwa katika mtaa wa Ghana wilayani Ilemela mkoani humo ifikapo Julai 20 mwaka 2024. Akizungumza Agosti 23 mwaka 2023 wilayani Ilemela baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo, Kasekenya ameitaka TBA kuhakikisha ubora wa majengo hayo unafikiwa kama ilivyosanifiwa na muda wa ujenzi kwa miezi 18 uliopangwa unatimizwa kwa wakati ili kukata kiu ya mahitaji ya nyumba za makazi ya watumishi wa umma.
Katika kukagua hapa, labda nitakuwa na maelekezo machache. Moja, tumeona mnajenga jengo hapa la ghorofa 6 na mko asilimia kama 25. Kwa hiyo hatutegemei kuwe na bidhaa ambazo ni hafifu, yani bidhaa ambazo si bora. Kwa hiyo tunategemea muwe na bidhaa ambazo ni bora. La kwanza. La pili, katika taarifa yako pia umeeleza kwamba watu ambao wanathibitisha ubora wa vifaa vyako ni wenzetu wa TANROADS ambao sehemu kubwa ya nchi ndio wanaopima. Kwa hiyo pia hatutegemei kuwa chini ya kiwango. Lakini pia kwenye taarifa yako umeeleza kwamba TEMESA ndio wanaotengeneza mifumo ya umeme, na hizo zote ni taasisi za serikali ambazo ziko chini ya wizara moja, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa hiyo tunategemea jengo hili liwe ni kati ya majengo bora, yani ambayo hayana mashaka. Sasa kwa sababu hiyo tunategemea kwamba pia gharama ya jengo hili sasa ni gharama ya jengo hili pia yaende chini ukilinganisha na majengo mengine, kwa sababu mnajenga nyinyi, mnasimamia nyinyi, lakini hata baadhi ya vifaa vilivyo vingi akiwemo matofali mnatengeneza nyinyi. Kwa hiyo tunategemea gharama itakuwa chini.
Naye kaimu meneja wa TBA mkoa wa Mwanza Moses Urio akizungumzia utekelezaji amesema mradi huo utasaidia kupunguza changamoto ya uhaba wa makazi kwa watumishi wa umma, hivyo kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika kutoa huduma kwa jamii na kuboresha kipato cha wananchi kupitia biashara zinazofanyika katika majengo ya kibiashara.
Utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa tumetumia miezi 7 na muda uliobakia ni miezi 11. Tukija kwenye lengo la mradi, Mheshimiwa Naibu Waziri, lengo la mradi huu ni kupunguza changamoto ya uhaba wa nyumba kwa watumishi wa umma pamoja na kutoa makazi bora kwa watumishi wa umma. Lakini pia tuna manufaa ya mradi baada ya kukamilika, ambapo utapunguza changamoto ya uhaba wa makazi kwa watumishi wa umma, lakini utatoa makazi bora kwa watumishi wa umma na hivyo kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika kutoa huduma kwa jamii. Changamoto ya utekelezaji, Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati wa uanzishaji wa mradi huu tulipata changamoto ya maji chini ya ardhi wakati wa uchimbaji ambayo ilipelekea muda mrefu wa kukamilisha ujenzi wa msingi.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.